Juzi kati hapa kuna siku uliwahi kuzungumza bajeti yako ya mwezi mzima ni 10 million. Naelewa hivi vitu. Lakini watu wengi sana walikuwa wataki kwenye mitandao ya kijamii. So the point is ni watu hawataki kuamini kwamba content creation inalipa na unastahili kuishi hayo maisha, au unadhani kwa sababu gani watu hawakutaka kukubaliana na ulichokizungumza?
Okay. Watu kwanza, watu hawakutaka kukubaliana na nilichozungumza. Cha kwanza ndio hivyo. Watu hawaamini kama mitandao inaweza ikawa inatulipa. Sometimes unaweza ukawa unatengeneza content yako, mtu anakuja na comment pale anasema, "Wewe tafuta kazi." Akati mimi ndo niko kazini.
Yeah.
Yeah, hicho cha kwanza. Lakini cha pili nadhani sijajua mfumo wa maisha kidogo wa Tanzania. Yaani Watanzania wengi ndo tunavyosema, Watanzania wengi ni wale watu ambao wana hela ambayo atakula milo mitatu, ana uhakika kwamba hapa nina 10,000 ka dharura ikitokea nimeumwa. Yaani Watanzania wana zile hela ambazo ni za kulipa kodi ya mwenye nyumba. Yaani hawanaga ile hela ambayo wewe unaweza kukuta Mtanzania labda ana milioni 3, milioni 4, wengi. Wengi wao ambao ni mashabiki zetu wanakuwa hawana. Kwa hiyo kule kule kwenye comment unakutana na wengine wanakubali kwa sababu labda kidogo washapata hizo hela, wana exposure.
Yeah.
Lakini sasa kuna hao ambao ni mashabiki zetu wengi sana, au ndo wanakataa, lakini ni maisha ya kawaida sana.
Sahihi. Bado iko milioni 10 ile ile au tumeongeza? Kwa sababu the more unavyokuwa ndo bajeti inazidi kuwa kubwa.
Bado iko 10 ile ile. Na yaani najitahidi, yaani napambana niishushe kwa sababu pia of course milioni 10 ni bajeti kubwa sana.
Okay. Na.
Napambana niishushe shushe, lakini tunaangalia pia, unajua pia bajeti yangu inakuwa kubwa kulingana pia na kazi ambazo nazipata kwa mwezi husika.
Okay.
Sababu mimi kazi zinavyokuwa nyingi inabidi nikashuti video nyingi zaidi.
Nyingi zaidi, sahihi.
Kwa ninavyoshuti video nyingi zaidi ndo natumia hela nyingi zaidi. Kwa mfano mwezi huu, mwezi wa 10 na kuanzia wa 9 hapo wa 10, wafanyabiashara wengi wanatuambia bana, mimi sitaki kutangaza sasa hivi, nasubiri kwanza kampeni ziishe, tufanye uchaguzi afu tutarudi mwezi wa 11.
Bajeti inazidi. Okay.
Kwa hiyo kwa mfano hata video ambazo nimetengeneza mwezi huu sio nyingi. Kwa bajeti yangu pia haiwezi kufika milioni 10.
Sahihi kabisa.
Lakini video zikiwa nyingi, kwa mfano mwezi wa 11 wafanyabiashara wakija kwa wengi, inaweza pia ikazidi.
Okay.